Mtazamaji, ni wiki nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye makala uyapendayo ya Kioo cha Hoja, ambapo kila siku ya juma tunaangazia masuala tofauti ambayo yanakutatiza au yanakuathiri katika jamii, na hii leo tunataka kuangazia swala la saratani. Ugonjwa wa saratani unaendelea kuwa mzigo wa kiuchumi na kijamii duniani kote. Takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO mwaka 2018 zikikadiria maambukizi mapya milioni 18.1 na vifo milioni 9.6. Ubashiri uliopo ni kuwa idadi hii itaongezeka kwa asilimia 70 katika kipindi cha miongo miwili ijayo. Kwa mujibu wa WHO, asilimia 40 ya aina za saratani zinaweza kuzuiwa kwa kujiepusha na visababishi vikuu. Kwa mujibu wa sera ya kitaifa kuhusu saratani mwaka 2019 mwaka 2030, takriban shilingi bilioni 53 zinahitajika kila mwaka kwa kipindi cha miaka 5 ijayo ili kufaulisha mikakati ya kuzuia na kudhibiti saratani nchini. Katika bajeti ya afya, asilimia 0.4 zilitengewa matibabu ya saratani ikilinganishwa na shilingi bilioni 10.4 zinazohitajika kila mwaka. Vilevile, taifa linashuhudia uhaba wa rasilimali watu. Mfano, kuna uhaba wa wataalamu 192 wa tiba ya mnunurisho, yani radiation oncologist, kwani waliopo sasa ni 17 pekee. Wanafizikia wa matibabu 120 dhidi ya 10 waliopo, na wauguzi wa ugonjwa wa saratani wa tiba ya mnunurisho 160 dhidi ya 60 waliopo. Kipindi hiki cha janga la korona, wagonjwa wa saratani wamekuwa miongoni mwa walioathirika pakubwa, baadhi yao wakipoteza maisha. Ulimwengu unapoadhimisha mwezi wa kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huu, je, umma kweli umehamasishwa ifaavyo humu nchini? Mtazamaji, kujadili swala hili na kwa mapana hata zaidi, tuko naye Daktari Catherine Nyongesa. Ni mmoja wa waanzilishi wa hospitali ya Texas Cancer Center. Daktari Nyongesa ndiye daktari wa kwanza wa kike wa tiba ya mnunurisho, yani radiation oncologist nchini Kenya. Amekuwa akiwahudumia wagonjwa wa saratani kwa takriban miaka 10. Vilevile ndiye msimamizi wa kitengo cha tiba ya saratani katika hospitali ya Kenyatta na mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Vilevile tuko naye Gilbert Osoro ambaye ni meneja wa elimu ya umma katika bima ya kitaifa NHIF. Anahusika pakubwa katika kuhamasisha umma kuhusu bima ya NHIF. Pia tuko naye Patrick Musila ambaye mkewe anaugua saratani. Atakuwa akitueleza zaidi kuhusu safari hii imekuwa vipi kwake. Karibuni sana wageni wetu. Na upande wa pili ni mwenzangu Rebecca Muiruri Mulure. Beki, leo umetuandalia nini?
Asante Zubeda. Hivi leo niko mjini katika stage ya Kencom ambapo tutakuwa tunaongea na wananchi tu tukiwauliza kwa maoni yao ni mikakati ipi itasaidia katika kudhibiti maambukizo, vifo na gharama ya matibabu ya saratani nchini. Hili ni swala kubwa na kwa kweli ni swala ambalo linahitaji kuangaziwa. Kwa hivyo nitakuwa naongea na wananchi na pia ukiwa pale nyumbani swali ni hilo tu ambalo nimeuliza. Kwa maoni yako ni mikakati ipi itasaidia katika kudhibiti maambukizi, vifo na gharama ya matibabu ya saratani nchini? Unaweza kutuma jumbe zako fupi kwa nambari 22155. Nambari hiyo haina malipo. Unaweza kutuma ujumbe wako na nitaweza kusoma. Nambari ni 22155 au pale kwenye mtandao wa Twitter @KTNNewsKE. Vile vile unaweza kumfikia Zubeda @ZubeidaKananu na vile vile unaweza kunifikia @RebeccaMuiruri1. Zubeda, basi tuanze mjadala wetu.
Naam, shukran sana Rebecca. Labda kutufungulia jamvi hili tupate kusikia kauli kutoka kwa wale ambao tuliwahoji kuambatana na swala hili, tukiwauliza wao wameathiriwa vipi na saratani na wanaona suluhu inaweza kuwa nini hasa katika kushughulikia swala la gharama ya matibabu. Tulizungumza nao katika kaunti za Makueni na Kitui.
Nishapata kuwa na mgonjwa wa saratani ya akili ambaye ni mjomba wangu, nishamuuguza, na kusema kweli dawa ni ghali mno. Kuna hata tembe moja inaenda mpaka 800, tembe nyingine ilikuwa 320, na alikuwa anatakiwa meze tembe mbili kwa siku, ambao dawa zake kwa mwezi ilikuwa inaenda mpaka shilingi 100,000 na kama tatu. Ilifanya kwa kweli familia ikafilisika, ikauza shamba, ikauza gari.
Walikuwa na mtoto kazini, ikabidi aingie katika madeni ya kuchukua malon katika bank, kuchukua advances kazini. Unapata hakuna faida ambayo inaletea mwananchi. Tungependa serikali ilete mashini katika kaunti za chini ili mtu ambaye yuko chini kabisa aweze kupata kupimwa kwa mapema, kujulikana kwa mapema, na kama kuna vile ambavyo anaweza kusaidika, wasiingie zaidi katika lindi la umaskini, waweze kujiokoa mapema. Na pia madeni ya mtu akishaaga, vile wangetusaidia kama vile wanaweza kuyafutilia mbali.
Nimepoteza ndugu yangu juzi, nimemzika kwa kumtipisha na pesa nyingi ambazo hatukuweza kuona manufaa, yani hatukufaidika kwa chochote kile. Tumemtibisha mwisho ametuacha tukiwa tumekuwa maskini. Ile kitu tungependa watusaidie nayo ni kutuletea mashine karibu na sisi ili tupate usaidizi, kwa sababu tunaathirika mpaka mtu anaachwa bila chochote kwa nyumba.
Gharama yake iko juu sana. Mwananchi wa kawaida haezi afford gharama yake. Kwa hivyo serikali inapaswa kuingilia kati. Hizi mashini za kupima hii ugonjwa zipelekwe kila kaunti, badala ya mtu kutravel all the way from kaunti yake mpaka kaunti na Nairobi, because matibabu hii hupatikana huko.
Hii ugonjwa ya saratani imekuwa imetuacha wetu wengi kuwa masikini. Mtu anatibiwa na mwisho anakufa. Kwanza hata baadaye ingekuwa kama ningeulizwa mimi ningesema ikuwe kama ukimwi. Ukimwi unajua hata wale watoto wamewachwa kwa ukimwi wanasaidiwa, lakini mtu wa saratani ukikufa umewachwa hivyo. Kwa hivyo hata afadhali hii mbinu ukikuwa umepimwa unapatikana ugonjwa ulikuwa saratani, inakuwa right off.
Hiyo ugonjwa ya saratani imenisumbua sana juu ya mama yangu. Alianza tu kuumwa, akaumwa, akaumwa, nikampeleka hosi Matiliku, nikaambiwa nimlete huku wote. Huku wote ndio alipatikana na hiyo shida ya saratani, na imeniaffect sana juu ya huyo mama alikatwa mguu na hatuna usaidizi tunapata kwa serikali juu amekatwa mguu na amelala kwa kitanda. Kuna vitu ambao anahitaji na sina huo uwezo, kama Pampers, tunanunua Pampers 100 kila moja 100, na anatumia Pampers kama 3 kwa siku. Na kuna zile vitu vingine main kama ile bandage ya kumfunga hiyo kidonda amekatwa hiyo mguu, anafungwa na ya 200 kila siku na sina uwezo. So ningehitaji serikali iingililie, itusaidie. Kama mimi nisaidie, juu nikimleta huku nililipa gari, nikalipa taksi ikamleta huku. Ninahitaji serikali itusaidie, ituletee kama Pampers, kama wheelchair, juu akitoka hapa hatujui hata atakuwa anatembea aje na aoni.
Mtu akikutwa ako nayo, tuletewe madawa ya bure na labda watupatie gari za kuchukua wenye wako huko nyumbani, wenye hawana nguvu za kutoa pesa za kujisaidia, waletwe hospitali na washughulikiwe. Wengine wana shida za chakula, maji, labda wanaweza kupatiwa maji, chakula, na labda wengine hawana manyumba, watu wao hawana pesa.
Mimi nimekuja hapa kuangaliwa, mimi sina ugonjwa, lakini nataka kujua hali yangu leo kali na ugonjwa, ndio nikijua na nijue vile nitafanya, niambiwe vile nitakuwa ninajizuia, zile ninaweza kuwa madawa ninatumia, ndiye niweze kuishi na nipate afya nzuri.
Naam, ndio kilio cha wananchi na wameibua masuala mengi, na ndiposa tumewaita wataalamu hapa studioni. Tuko na mtaalamu kutoka NHIF atatuambia wanachangia vipi katika kumsaidia mwananchi katika kupata huduma za matibabu ya saratani na kwa bei rahisi, na pia tutakuwa naye daktari atueleze na mengi zaidi. Pia swala ambalo limeibuliwa kuhusu mashine, kuna wakati kulikuwa na mjadala kuhusu mashine hizi za kupima saratani zilikwenda wapi? Tutakuwa tukiuliza hayo muda usio mrefu. Patrick Musila ni mmoja pia wa wale ambao wameathirika, ambaye mkewe anaishi na saratani. Patrick, tangu agunduliwe kuwa na saratani, safari imekuwaje?
Tangu kwanza niseme ni asante kwa Kuja mahali hapa kutoa testimony yangu. Nashukuru Mungu. Kwanza mimi nilioa 04 kwanza. 04 nilipooa mambo ikawa hayaendi vizuri vile yanavyokuwa. Kwanza akapatwa na vitu vinaitwa na fibroids. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, akatolewa zote, akatolewa pamoja na kizazi. Ikawa hakuna mtoto. 06 kuna uvimbe ulivimba hapa kwa left cheek. Na ulipofimba sasa tukaanza kuangalia namna ya kutatua hii shida. Tukaanza kwenda hospitali, akaenda hospitali Kenyatta, akakatwa kakitu kadogo, kakaangaliwa. Kalipoangaliwa hakakujulikana ni nini, ni kwa maana kalitoka walikatoa. Lakini 2015 baada ya 2014 kutolewa mke wangu kutolewa kizazi chote, 2015 tulianza safari. Kizazi kilitolewa 2014, 2015 tukaanza safari ya kwenda Kenyatta. Ni kwa maana the tumor ile ilikuwa hapa ilianza kuriokaa again, na ilipoendelea sasa Kenyatta wakatuambia lazima itolewe kwa maana ilifura zaidi, ilifura kiwango ya kwamba angekuwa anaenda kazini akiwa amejifunika na leso, ni kama Muislamu. Lakini 2016 tulibukiwa kitanda Kenyatta na akatolewa mwezi wa tatu 2016. 2016 ilipotolewa mwezi wa tatu ilipelekwa kwa theater, ilipelekwa kwa laboratory ijulikane ni nini. Mwezi wa 8 nakumbuka akiendea results akaambiwa akona hiyo imekuwa ni carcinoma, kansa, saratani ambayo inaitwa carcinoma. Mimi alinipigia simu na kwa maana nampenda, akaniambia sasa yeye atatuacha, atakufa ni kwa maana ako na kansa. Lakini mimi nilimuhimiza nikamwambia cancer will not kill you. Nikamuencourage ni kwa maana nampenda sana, hata kama ana mtoto. Tukaendelea sasa, tukaanza, nikamwambia lazima tuanze safari ingine ya kwenda kupata radiotherapy. Tulienda hapo panaitwa Texas Cancer. Kwanza nashukuru hiyo hospitali ni kwa maana mpangilio ulikuwa mzuri. Tulienda pale, alipotolewa ile kuna shimo ilibaki na akapewa 33 radiotherapy na akapewa kemo 7. Nakumbuka vizuri alikuwa analala huko mahali nilikuwa nimemkombolea, kwa maana hangeweza kwenda, kwa maana alikuwa schedule yake timetable ilikuwa ni saa 12 afike pale. Kwa hivyo nilichukua nyumba pale, tukaongea na mama mwingine akaniambia hata nilipisha nyumba nitalipa tu chakula, ni kwa maana sikuwa na kitu, nilikuwa nimepoteza pesa zote. Sasa alipotolewa akachomwa. Alipochomwa kuna shimo imebaki hapa kwa cheek. Umeniuliza safari imekuwa aje? Niseme ya kwamba safari yangu imekuwa ngumu kukaa na mtu ambaye ako na saratani, ni kwa maana kama si Mungu sijui ningekuwa wapi. Unauza chochote uko nacho. Nilikuwa na academy nikamaliza yote, nikafunga. Hata watoto ambao nilikuwa nimefungua hiyo shule saa hii 2020 ndio walikuwa wafanye mtihani wao wa form 4. Katika ile hali ya kufikiria mimi mwenyewe nikajipata na diabetes. Ni kwa nini nilijipata diabetes? Nilikuwa nafikiria juu ya pesa nitatoa wapi. Nilikuwa ninafikiria juu vile huwa silali. Nikajipata na diabetes. Saa hii niko na Glucomet N, natumia Glucomet N. Nina vilizika, unauza unaachwa bila kitu.
Lakini ni kwa maana unapenda mpendwa wako. Ni kwa maana huyu ni bibi yangu, nilimuoa 04. Hata kama hana mtoto, hana hii, mimi nazidi kumpenda.
Naam.
Mahali alitolewa hiyo saratani,
Naam.
ilikuwa zero, ilikuwa iko stage 4.
Naam, tutarudi kwako baadaye.
Cha ajabu ilikuwa stage 4.
Tutakuwa tunarudi kwako baadaye utusimulie mengi zaidi kuhusu hali yake na matibabu anayopokea sasa hivi, lakini namuona Beki yuko tayari na wananchi wanataka kuchangia. Kabla sijakuja kwa wataalamu watupambie picha halisi ilivyo, Beki, wanasemaje upande wako?
Zubeida, niko na Wakenya hapo ambao wangependa kuongea. Karibia tu kidogo tu, nieleze unaitwa nani?
Naitwa Jacinta.
Jacinta. Jacinta, huu mwezi ni mwezi wa kuadhimisha, ni mwezi wa saratani ya matiti, wa kuadhimisha saratani ya matiti, na tungependa tu kuongea kuhusu ugonjwa huu wa saratani. Wewe kama Jacinta umekuathiri vipi?
Saratani imeniathiri kwa njia nyingi. Kwanza kuna anti yangu alikuwa mgonjwa akaadmitiwa Kenyatta. It costed a lot. It costed our fortune. Ilikuwa so expensive after akaambiwa kuja radiotherapy, akakosa kuja juu ya pesa za bills zilikuwa juu sana, so ange afford. Afterwards alikuja 11th hour akiwa imeshamu affect sana. Later on alipass. Ilitu affect sana kulipa bills, everything ilikuwa vigumu sana.
Poleni, poleni sana Jacinta. Unaona ni mikakati ipi ambayo serikali labda ingefanya, ingetekeleza ili kuweza kusaidia kupunguza tuseme kama ni gharama ya matibabu ambayo iliwagharimu sana, kama ulivyosema iliwagharimu sana. Unaona nini ambacho kingetendeka?
Kitu ya kwanza gava ingefaa kuangalia juu kwanza vile alikuwa ameambiwa arudi radiotherapy, it was so expensive. Ilikuwa expensive sana, sasa haku afford. Gava ingekuwa imeleta kwa hospitali za cancer at least na wa reduce hiyo price yao ya radiotherapy. Ingesaidia sana, ingesaidia watu juu at least wangeenda ikiwa na cost ya chini, anatibiwa at least anasongesha masiku. Haingekuwa ina affect mtu hivyo for a short period.
Asante sana Jacinta. Haya, acha niongee na mwingine. Hujambo?
Jambo sana, David.
Unaitwa nani? David.
Yes.
Nieleze tu, unajua ugonjwa wa saratani
Ugonjwa wa saratani naifahamu vizuri.
imekuathiri kivipi?
Imeniathiri kama vile marafiki wangu, wazazi na watu wa Kenya. Ukisoma kwa news kila saa ni saratani, saratani. Yeah.
Kama familia umesema pia wazazi, imewaathiri kivipi?
Yes. Kivipi unakuta saratani iko na ile uwezo wa kuweza kuidhibiti inakuwa ngumu, kwa vile ukiangalia maisha ya watu vile wanakaa saa hii ni kama wamesahaulika wakati ugonjwa ya corona ilivyoingia hapa Kenya. Hapo mbeleni kabla ugonjwa wa corona kuingia, ugonjwa wa saratani ulikuwa unaenea kwa kasi sana. Saa hii inaonekana kama haifuatiliwi kwa sababu mambo ya corona ndio iko kipaumbele saa hii. Sasa unakuta sasa watu wanaathirika na hakuna wa kuwatetea saa hii.
Nikuulize tu, wewe binafsi unaelewa ugonjwa wa saratani na vile ambavyo ugonjwa huu nitasemaje, kama vile mtu anaweza pata ugonjwa huu kwa sababu tuseme ya ile lifestyle, wewe unaishi maisha ambayo yako vipi?
Oh, wanasema ukiangalia wanasayansi vile wanatuambia tuchunge vile tunakula mlo wetu, to balance diet, na hiyo mambo ya carcinogenic itakuwa vizuri sana umma ikishafunzwa vile wanaweza jilinda kabla tufikie mahali sasa tunataka matibabu. Umma iweze kuelimishwa ndio wapate ile mafunzo ya mtu kujilinda kabla ya kutokea matokeo hayo mengine. Yes.
Asante sana. Kwa hivyo mafunzo kwa umma. Nieleze jina lako?
Kwa majina naitwa Andrew.
Andrew. Andrew, saratani imekuathiri kwa njia ipi?
Saratani imeathiri Kenya mzima hadi dunia mzima na imekuwa tisho kubwa sana. Hii ugonjwa lazima watu watafute tiba ndio at least watu waache kuangamia sana Na watoto wengi hata wameachwa mayatima, wengine hata wasomi.
Wewe kama Andrew,
Mimi kama Andrew, saratani kuna familia moja nini, mama mmoja kutoka familia yetu aliaga kwa sababu ya saratani.
unaona ni mikakati ipi ambayo inaweza wekwa na serikali ili kudhibiti vifo kama hivyo na pia gharama?
Serikali vile mimi naonelea, serikali inafaa kukuja na miundo kuu yenye itafanya kama hizo mafuta, kuna mafuta zingine ndio zinafanya mpaka kuna saratani, ziko na effects, side effects. Wasichana kama wakijipaka hizo vitu, unapata wasichana wengi ndio bado wanapata na saratani na wengine wazee. So vijana tunafaa kukula kama chakula za kienyeji ndio tuangamize saratani nchini Kenya.
Kwa hivyo ni sana sana binafsi, like we mwenyewe nini ambacho unafaa, ni jukumu lako pia, vile ambavyo unasema ni jukumu lako hata si sana kama serikali.
Jukumu langu ni kukula vizuri, nikule on diet vizuri, kufanya mazoezi, nifanye vitu kama hizo. Kama ni kujipaka mafuta, nijipake zenye hazitanipatia side effects mbaya na kama hivyo.
Okay. Asante Andrew, nashukuru sana kwa maoni yako. Zubeida, hayo ni maoni ya Wakenya kwako studioni.
Naam, shukran sana Rebecca, ukiwa na Wakenya pale mitaani wakiona wakisema jinsi ambavyo wameathirika, na unavyosikia kila mmoja wetu ameathirika kwa njia moja au nyingine na ugonjwa huu wa saratani. Je, suluhu itakuwa ni ipi? Ni vipi tunaweza kupunguza hata gharama ya matibabu ya ugonjwa huu ili kuzuia vifo vinavyotokana na saratani? Tutakuwa tukirudi awamu ya pili tukiwa na wageni hapa studioni, wataalamu watueleze ni vipi tunaweza kusaidika, faida ama faida za zile mashine ambazo zililetwa mashinani zimekuwa ni ipi. Tutakuwa tukizungumza nao muda usio kwa mrefu. Tupate sehemu yetu ya Mshabongo, kisha tutarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.
Unadhani saratani husababishwa na nini?
Vyakula vyenye tunakula.
Vyakula vyenye ambavyo watu wanavyovikula.
Ni abnormal growth of cells.
Nitajia aina mbili za saratani.
Breast cancer, alafu leukemia.
Saratani ni aina moja tu, ni saratani ni saratani.
Saratani ya matiti, kuna saratani ya kichwa, kuna saratani ya tumbo.
Saratani ya matiti huathiri akina nani?
Wanawake.
Wanawake sana sana, lakini wanaume imeanza kuathiri kuanzia juzi juzi.
Akina mama sana sana, pia men nashuku tu.
Ni saratani ipi inaweza zuiwa kupitia chanjo?
Pass.
Hapana, haiwezi zuiwa kupitia chanjo.
Kupitia chanjo, saratani ya chanjo. Wacha tu niseme pass.
Rashid Aman ni nani?
CAS.
Yeye yenyewe simjui.
Oh, Rashid Aman, mi umsikia kwa hizi ma COVID, ni namjua physically but nimesahau hiyo cheo yake.
Ni mtangazaji wa habari.